Katika video hii tuna maswali mawili ya isimu jamii, na swali la kwanza ni la dondoo. Itabidi tuchukue sampuli ya damu yako kwa vipimo zaidi maabarani ili tujue kiini cha maumivu yako. Usihofu, hali yako itaimarika. Swali la A. Taja sajili inayorejelewa na maneno haya, alama 2. Swali la B. Fafanua sifa nne zinazohusishwa na sajili hii, alama 8. Swali la pili, huku ukitoa mifano mwafaka, fafanua kaida tano za matumizi ya lugha katika jamii, alama 10. Swali la kwanza, taja sajili inayorejelewa, na sajili inayorejelewa ni sajili ya hospitali. Swali la B, fafanua sifa nne zinazohusishwa na sajili hiyo. Sifa ya kwanza ni matumizi ya msamiati maalum, ambapo sajili ya hospitali huwa ina msamiati maalum kama vile x-ray, machela, sampuli ya damu na kadhalika. Sifa nyingine ni matumizi ya vifupisho kama vile VCT. Sifa nyingine ni kuchanganya ndimi, kwa mfano ni emergency. Sifa nyingine ni matumizi ya lugha dadisi, ambapo yule daktari humuuliza mgonjwa maswali kujaribu kujua kiini cha matatizo yake au maradhi yake. Kwa mfano, ulianza kuugua lini? Sifa nyingine ni kutoa msamiati wa lugha nyingine, kwa mfano operesheni. Hili ni neno lililotolewa kutoka neno la Kiingereza operation. Sifa nyingine ni matumizi ya sentensi fupi fupi, kwa mfano jina lako, umri wako, umetoka wapi. Sifa nyingine, wahusika hurejelewa kwa vyeo, kwa mfano daktari, muuguzi na kadhalika. Sifa nyingine, lugha ya kutia moyo, usheheni, kwa mfano usihofu, utapona. Swali la pili, huku ukitoa mifano mwafaka, fafanua kaida tano za matumizi ya lugha katika jamii. Na moja katika kaida ya lugha ni mazingira, ambapo lugha hutegemea muktadha wa wazungumzaji kama vile ofisini, sokoni, shuleni. Ile lugha itakayotumika katika mazingira ya kiofisi ni tofauti na ile lugha itakayotumika katika mazingira ya sokoni au shuleni. Ndio maana kukawa na sajili mbalimbali kutegemea mazingira. Kaida nyingine ya lugha ni umri. Wazee hutumia msamiati wenye hekima na ushauri, tofauti na vijana ambao hutumia mitindo mipya ya lugha. Kaida nyingine ni uhusiano, ambapo mtoto atatumia lugha kwa njia tofauti akiwasiliana na wazazi wake, tofauti na vile atazungumza na watoto wa rika lake au kuzungumza na watu wengine wa nje. Kaida nyingine ni jinsia, ambapo unyenyekevu hujitokeza katika mazungumzo ya wanawake, lakini lugha ya wanaume huwa na fujo na hali ya kutojali. Kaida nyingine ni madhumuni, ambapo lengo la mzungumzaji humlazimu kuchagua mtindo atakaotumia kufikisha ujumbe wake. Kwa mfano, labda unataka kuomba msaada mahali fulani, utatumia lugha ya heshima na unyenyekevu. Kaida nyingine ni mada. Swala linalozungumziwa humlazimu mtu kuteua msamiati unaoafiki mada yenyewe. Kaida nyingine ni hali ya mtu, ambapo mlevi atazungumza kiholela bila kuchagua msamiati, ilhali mgonjwa atazungumza kwa upole. Kaida nyingine ni cheo cha mtu, ambapo hali ya kuamuru hujitokeza katika lugha ya waajiri, na upande mwingine huwa kuna upole na adabu kwenye waajiriwa ama waajiriwa wanapozungumza na waajiri wao. Kaida nyingine ni utabaka, ambapo watu wa tabaka la juu watapenda kuchagua maneno ya kifahari, ilhali wale wa tabaka la chini watatumia maneno ya kawaida tu.